قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Sema, tembeeni ulimwenguni, kisha mtazame ulikuwaje mwisho wa wanaokanusha.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Sema, ni vya nani viliomo katika mbingu na katika ardhi? Sema, ni vya Mwenyezi Mungu. Yeye amejilazimisha nafsi yake kurehemu. Hakika atakukusanyeni siku ya kiyama isiyokuwa na shaka. Waliojihasiri wenyewe hawaamini.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Na ni vyake viliotulia usiku na mchana. Naye ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Sema, je, nimchukue rafiki mlinzi asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye ndiye anayelisha wala halishwi? Sema, mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza wa wenye kusilimu, na wala kabisa usiwe miongoni mwa washirikina.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Sema, mimi naogopa adhabu ya siku kubwa hiyo ikiwa nitamwasi Mola wangu mlezi.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Siku hiyo yule atakayeepushwa nayo adhabu hiyo atakuwa Mwenyezi Mungu amemrehemu, na huko ndiko kufuzu kulio wazi.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Na ikiwa Mwenyezi Mungu akikugusisha madhara, basi hapana kukuondolea hayo ila yeye. Na ikiwa akikugusisha kheri, basi yeye ndiye mwenye uweza wa kila kitu.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Na ndiye mwenye nguvu juu ya waja wake, na ndiye mwenye hikma na mwenye habari zote.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Sema, kitu gani ushahidi wake mkubwa kabisa? Sema, Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye shahidi baina yangu na nyinyi. Na nimefunuliwa Qur'ani hii ili kwayo ni kuonyeni nyinyi na kila inayomfikia. Ati kweli nyinyi mnashuhudia kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu wapo miungu wengine? Sema, mimi sishuhudii hayo. Sema, hakika yeye ni Mungu mmoja tu, nami ni mbali na mnaowashirikisha.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Wale tuliowapa kitabu wanayajua haya kama wanavyowajua watoto wao. Wale waliozihasiri nafsi zao hawaamini.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ewe nabii, waambie hawa makafiri, nendeni pande zote duniani, mzingatie vipi maangamio yaliyokuwa mwisho wa wanaowakanusha mitume wao. Uzingatie ni vyema mwisho huu na hatima hiyo. Ewe nabii, waambie hawa wapinzani, nani mmiliki mbingu na ardhi na viliomo ndani yao? Wakiemewa, wape jawabu ambayo hakuna nyingine, nayo ni hakika mwenye kuvimiliki vyote hivyo ni Mwenyezi Mungu peke yake, wala hana mshirika. Na yeye amewajibishia mwenyewe rehma kuwarehemu waja wake. Kwa hivyo, hawafanyii haraka kuadhibu na anakubali toba yao. Hakika atakukusanyeni siku ya kiyama ambayo haina shaka. Waliozipoteza nafsi zao na wakazipelekea kwenye adhabu katika siku hii ni wale ambao hawamsadiki Mwenyezi Mungu wala siku ya hisabu. Ni vya Mwenyezi Mungu vya kila zama, kama ilivyokuwa vyake vya kila pahala. Naye ndiye mwenye kusikia kila la kusikiwa na mwenye kujua kila la kujulikana. Sema ewe nabii, mimi simfanyi yeyote kuwa ni Mungu na msaidizi, isipokuwa Mwenyezi Mungu Allah tu. Yeye peke yake ndiye aliyeziumba tangu mwanzo mbingu na ardhi kwa nidhamu isiyokuwa na kiigizo kilichotangulia. Naye ndiye mwenye kuwaruzuku chakula waja wake, wala yeye hahitaji kwao chakula. Sema, hakika Mwenyezi Mungu ameniamrisha niwe wa mwanzo wa kusilimu na amenikataza kumshirikisha yeye na yeyote mwinginewe katika kumwabudu. Sema, mimi naogopa nikienda kinyume na amri ya Mola mlezi wangu na nikamuasi nisije nikapata adhabu ya hiyo siku ya shida. Mwenye kuepushwa adhabu hii siku ya kiyama, basi Mwenyezi Mungu amemrehemu, na huko ndiko kufuzu kuliko thibiti kulio wazi. Mwenyezi Mungu akikupatiliza kwa ovu, basi hapana wa kuliondoa hilo ila yeye mwenyewe. Na akikupa kheri, basi hapana awezaye kuirudisha fadhila yake, kwani yeye ni muweza wa kila kitu. Yeye ndiye mwenye kushinda kwa uwezo wake, aliye juu juu ya waja wake, aliyesifika kwa hikma katika kila alifanyalo, mwenye kuvizunguka kwa ujuzi wake vinavyoonekana na vinavyofichikana. Ewe nabii, waambie hao wanakukanusha na wanaotaka ushahidi wa utume wako, kitu gani chenye ushahidi mkubwa na chenye kustahiki kusadikiwa kuliko vyote? Kisha uambie, hakika Mwenyezi Mungu ndiye shahidi mkubwa kushinda wote wa kushuhudia baina yangu na nyinyi katika ukweli wa haya ninayokuleteni. Na yeye ndiye aliyeteremsha hii Qur'an ili iwe ni hoja ya ukweli wangu, nipate kukuhadharisheni nyinyi na kila itakayomfikia habari yake. Nayo ni hoja ya kukata inayoshuhudia ukweli wangu, kwani nyinyi hamwezi kuleta mfano wake. Waulize, hivyo nyinyi mnaitakidi kuwa Mwenyezi Mungu ana miungu wenziwe? Kisha uambie, mimi sishuhudii hayo, wala sisemi hivyo, wala sikukubalieni kwa hayo. Hapana shaka wa kuabudiwa kwa haki ni Mungu mmoja, na mimi ni mbali kabisa na hayo masanamu mnayomshirikisha naye. Tuliowapa vitabu vya mbinguni, Mayahudi na Wakristo, wanamjua vyema Muhammad na ukweli wa utume wake kutokana na hivyo vitabu vyao vya Biblia, kama wanavyowajua watoto wao waliozipoteza nafsi zao, hawakubali yale wanayoyajua. Kwa hivyo hao hawaamini.